Mashabiki wamemsema sana Alikiba huku wengine wakimponda na kumbeza kutokana na posti ambayo ameiachia mapema kabisa kupitia Instagram page yake, na ameachia mfululizo mfululizo akituweka aware ama attention tujue kabisa kwamba mwezi Septemba na yeye pia atakuwa na jambo lake, ataanza tour yake ya kutambulisha mziki wake, lakini zaidi ya kuitangaza albamu yake hiyo ya The Only One King. Of course ni albamu ambayo ndio anayotamba nayo kwa sasa hivi, na tumeweza kusikia nyimbo kadha wa kadha ambazo zinapatikana ndani ya albamu hiyo. Imekuwa ni shauku ya mashabiki wengi sana. Sasa hapa nazungumzia wale malovers, huku wa haters nao pia wakimponda na kumwambia wewe, mbona mziki wako hautangazi kama ambavyo Diamond Platnumz anazunguka nje huko na wapi katika kuhakikisha kwamba anatangaza Eba na Swell Nations, lakini pia anatangaza hiyo First of All Nation, kwa sababu ametuambia humo ndani kutakuwa na manyimbo mengi mengi ukiachana na hizo chache ambazo ameziachia kwenye EP yake ambayo hiyo ndio hiyo ameipa jina la 4 na mambo mengine kama hayo. Sasa watu walikuwa wanamwambia Alikiba, mbona umestarehe, hauna stress, yani umetulia tu, hatuoni tour za hapa na pale huko nje ukiachilia na tour za hapa ndani ambapo kila mwaka tunamuona Alikiba anafanyaga zile festival za kuzunguka mikoa, anakuwa anafanya show na kadhalika, lakini nje huko Alikiba kwa kweli watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Sasa hii ni habari njema kwa mashabiki, japokuwa wale wengine ambao mahaters wamemsema kweli kweli, wakimwambia sasa ni kitu gani ambacho unaenda kukitangaza huko, ama ndo kuigaiga tunajua una pesa za kutosha, kwa sababu usigeige ukamwona mwenzako ameenda huko, jua kwamba amejipanga vya kutosha. Sasa huyu ni Alikiba kupitia kwenye Instagram page yake ameweza kushare posti akituambia atakuwa na USA tour, ameipa jina hilo la USA kwa maana kwamba United States of America, anaenda kukutana na Mange Kimambi huko. Nakumbuka last time Mange Kimambi alituambia ndo alikuwa mwenyeji wake 1 2 3, akatuambia mambo kibao kuhusu yeye kwamba ni mtu ambaye huwa hakumbuki fadhila nini kosa hivi, anaenda tena kukutana naye huko, na anakwambia ni takriban miaka 4 aliweza kuonekana huko, yani it has been 4 years since I was in the United States to contact with my friends. Kwa hiyo ni miaka 4 sasa tangu aende kule South Africa, and this time anahitaji tena kwenda kule kuzungumza na mashabiki zake ama to connect na fans zake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tour yake official ameitangaza kwamba itaanzia kule USA, United States of America, na bila shaka itaendelea katika nchi nyingine nyingine. Kwa hiyo kwa mwezi wa 9 tusubirie kuona hiyo tour ambayo itaanza huko. Hii ni The Only One King Tour began, ndo inaanza, lakini tour yake mwaka huu anapenda kuifanyia katika nchi nyingine huko. Tumezoea kumuona Diamond Platnumz akifanya hivi, naye Rayvanny nowadays amekuwa si mtu wa kutulia, akizunguka katika nchi kadha wa kadha kutangaza mziki wake, na amekuwa akipata mialiko kadha wa kadha. Sasa huyu ambaye ni mkongwe zaidi hata kuliko Diamond Platnumz, watu wa mashabiki zake, unajua sometimes hata Alikiba akichelewaga kutoa nyimbo, watu wanamwambia jamani, tutakuvua sasa hata ushabiki, kwa sababu washabiki wanakuwa na hamu kweli kweli ya kutaka kuona naye unafanya kitu gani, sababu ndo kitu ambacho wanakihitaji. Sasa unakuwa unachelewa kutoa nyimbo, yaani unatoa vitu havieleweki, ama ndo hivyo hizo tour. Kwa hiyo ni jambo ambalo mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wale wanaompenda wamelipokea vizuri na kusema tulikuwa tukisubiri kitu hiki, lakini wapo wengine ambao wamembeza na kumwambia sasa umeona mwenzako anaenda nawe pia unajishaua kwenda, je, una pesa za kutosha wewe na unaenda kutangaza kitu gani? Huku wengine wakimwambia all the best. Sasa nikupitishe kwenye comment kadha wa kadha ni kuonyesha namna ambavyo wasanii I mean mashabiki zake walivyolipokea hili jambo, huku wale mahaters wengine wakimnanga na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu hapa aliweza kucomment, alisema good sana King Kiba, kakimbize mzee baba. Huyu anasema afadhali na mimi shabiki wako sasa nitaposti va USA. Ilikuwa ni safari ngumu sana pale unapoona unayempambania haendi mamtoni kupiga kazi, ila leo subira imevuta kheri, King Kiba fan forever. Kwa unaona mashabiki walivyokuwa na shauku, kumbe walikuwa wanatamani na yeye basi waweze kumpost akiwa nchi mbalimbali. Yes, lakini walikuwa hawana saa vya kuposti, kwa hiyo at least naye atapata vya kuposti kwamba anaenda huko Mamtoni, South Africa, I mean, United States of America, ni huko Marekani na mambo mengine kama hayo. Huyu akamnanga akamwambia kwa nyimbo zipi sasa? Yaani anamwambia je, hizo nyimbo ambazo unaenda nazo huko USA ni nyimbo gani? Jamani, watu wanadharau kweli kweli. Huyu Hapa anasema nahisi ile collab na Badi inaenda kukamilika. Huyu anasema woyo, I can't wait to see you boss in here. Wanasema nilikusubiria for long kwa kweli, so let's do this. Huyu anasema karibu mfalme. Mwingine akacomment akasema we are waiting king. Wanasema asante Mungu, ombi langu limekubaliwa. I say always want to come in USA bro. Unaona? Kwa ndo hivyo, naye anasema ombi lake limekubaliwa, kumbe alikuwa anatamani hata Alikiba siku moja aweze kwenda kule United na mambo mengine kama hayo. Kwa wengi wamepeta kumsifia hapa. Huyu anasema za Yakiba mapambano mema, yeye anamwambia Kiba mapambano mema. Mwingine akasema raundi hii unaenda kumlamange jamani. Huyu anasema hongera sana King Kiba kwa hatua unazoendelea kupiga kimya kimya. Albamu ya Only King ni album bora sana, hivyo inahitajika kusikilizwa duniani kote, hivyo itendee haki then ndio ufikirie mengine. Naamini albamu hii itafika mbali, time will tell. Mwingine akacomment hapa akasema again we welcome you. Lakini ukija kwa upande wa wadaku huku sasa, kwa sababu hizo comment nilikuwa nimezisoma kupitia kwenye Instagram page yake Alikiba, lakini wale wambea wa mji wameichukua wakaenda kuiwekea kikao mahali na comment zikawa zinasema hivi, sasa unaenda kuimba nini? Huyu sasa haters akacheka kweli kweli, ambia Alikiba sasa kwa USA unaenda kuimba nini? Wewe anasema utu na utulivu ni English please. Unajua watu wengi sana wanafahamu kwamba Alikiba kwenye Kiingereza hiki ni mtu ambaye lugha kidogo inampiga chenga, na ndio maana pengine alikuwa anaogopa kwenda huko kwa sababu huko lugha ni moja tu. Interview nyingi tumemwona Diamond Platnumz alienda London kule akafanya interview pale na BBC, sijui wapi akafanya interview nyingi na lugha ni Kiingereza. Sasa inakuwaje kuwaje hapo? Kwa mtu ambaye kama kidogo haujakaa vizuri kwenye hiyo lugha inakuwa ni ngumu sana kwenda katika hizo nchi kwa sababu hiyo ndo lugha. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo watu wanauliza hapa hiyo utu na utulivu ni English please, yani ile kama kejeli kwamba huko sasa ataenda kuongea vitu gani. Huyo anasema kwa nini asikae na watoto wake, anapoteza muda kweli kwenda huko wakati anajua hali halisi. Yani kwamba kwenda huko yeye atapoteza muda tu. Huyo anasema huyo naye ni msanii, yani kwamba Alikiba naye ni msanii, kwamba kwenda huko anaenda kukitangaza kitu kipi. Huyo anasema katangaza ili mapromota waanze kumbook, hakuna booking hapo bado, akaze though. Yes, yani kwamba ametangaza hivyo kuona kwamba atapata attention na waanze kubook booking zile. Sasa huyo anasema hakuna kubook hapo, yani bado sana. Unajua mtu ukitaka kufanya kazi huko nje ama ukitaka kwenda kutangaza mziki huko, basi at least yani kazi zako zote zinaonekana. Najua, na ndio maana hata Zuchu that day alivyoenda kule Nigeria na alipoonekana sehemu kadha wa kadha, hata kuperform kwenye zile tuzo gani sijui watu wanamwambia du, yani Zuchu kwa muda mchache hivyo imekuwa hivyo. Unadhani hao wengine ni kwa nini hawaendi huko? Sio kwamba hawapendi, wanaenda kufanya vitu gani? Huwa wanashauriwa hebu kaeni kwanza kwa kutulia, baadaye mtakapoona mmefika level fulani ndio muende, msije mkaenda kututia aibu. Sasa Alikiba ni mtu ambaye yupo kwenye industry ya Bongo Flava muda mrefu kuliko hata hao wengine ambao wamekuja juzi juzi, lakini tunaona namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakimlalamikia siku nyingi kwamba unakubalije kukaa na kupitwa na hawa ambao wamekuja juzi juzi tu hapa kufanyia mapinduzi. And of course kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz imekuwa wengi sana wanakipenda. Kwa sababu anatambulisha licha ya kwamba anajitangaza yeye, lakini pia hata nchi anaitangaza vizuri. Sasa huwa hapa ndo maana wanasema jamani, anaenda tu kutia aibu huko. Jamani. Huyu anasema Arakeli miaka 30, maana ni toka enzi hizo taifa linaenda kupata aibu. Huyu anasema aibu ya taifa inatokea, yani kwamba taifa letu linaenda kutiwa aibu na Alikiba kwa sababu ataenda kuiaibisha kule, kwa maana hajui Kiingereza ama ni kitu gani. Sasa huyu anasema haya, ngoja tukashangazwe. Kwa hiyo wengi sana wameanza kuhuyu, anasema huyu naye ni msanii au imamu wa msikiti. Kwa hiyo wengi sana wamembeza hapa kusema kwamba huko anaenda kututia aibu kwa sababu hakuna kazi yoyote ya maana ambayo ameifanya, kwamba kule anaenda kutangaza ama pengine lugha ama ni vipi. Je, wewe naye unampa baraka zote huyu Alikiba aweze kwenda kutangaza vizuri taifa lakini na mziki wake kwa ujumla, sababu itakuwa ni faida kwetu na kwake pia. Ama bado namwambia akae kwa kutulia, ataenda kututia aibu kama wengine ambavyo wamesema. Unajua mara nyingi sana Ukianza level hizo basi ndo unakuwa ni mtu wa level hizo tu. Sasa kukaa kwake kimya ama kuwa huku mara nyingi sana kufanya tua tu za hapa hapa Tanzania, mara mkoa huu mara mkoa huu. Tunafahamu hata Diamond Platnumz pia alianzaga na hizo tour, alikuwa anaita Wasafi Festival na amefanya sana, tukamwona Nandy naye Alikiba amekuwa akizunguka kila mwaka mikoa kwa mikoa. Kuna kile kipindi cha miezi fulani hivi wanaitoa, wanakuwa wanazunguka mikoa kwa mikoa, lakini kwa nje huko imekuwa mwenyewe anakuambia hapo it has been 4 years, yani kwamba imekuwa ni takriban miaka 4 tangu aende South Africa. Lakini je, this year ataifanya South Africa tu, I mean, so South Africa, kumradhi, United States, kwa maana kwamba America. Sasa je, this time wataenda tu huko American ama kuna nchi nyingine pia ambazo atapita pita katika kutangaza jambo lake? Achilia komenti yako kwa wewe ambaye ni shabiki yake, umelipokeaje hili? Lakini kwa habari nyingine zaidi na mfululizo wa matukio kadha wa kadha, usiache kutufuatilia mara kwa mara na kukaa karibu na channel yako pendwa Hot Chamber kwa kusubscribe na kutana notification bell. Mary Joseph nikutakia.